Mpaka kwa Kilosa. Nilipofika kwa Kilosa, rafiki yangu hakuwepo, alikuwa ameenda kanisani.
Mwanadada huyu mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Kigamboni manispaa ya Iringa ameshikiliwa na jeshi la polisi akituhumiwa kumuua mtoto wake mwenyewe mwenye umri wa miezi 7. Nadhani hii habari watu wengi sana mmeshaisoma na mmeiona pia katika mitandao ya kijamii, lakini kwa wale ambao ndio mara yao ya kwanza kuiona, wacha nikusomee halafu nije nikwambie kwa nini huenda mwanadada huyu alimuua mtoto wake mwenyewe wa kumzaa mwenye miezi 7 tu kwa kumzamisha kwenye ndoo ya maji chooni, kichwa chini miguu juu, akiwa mtaa wa Mawelewele.
Nikaa nimemtumbukiza kwenye ndoo, ilikuwa chooni, ndoo nyeupe.
Kwa nini sasa ulimtumbukiza mtoto sasa? Wewe umeenda chooni na mtoto naye ilikuwa ni choo. Kwa nini ulimtumbukiza sasa mtoto kwenye ndoo ya maji?
Eleza vizuri hapo. Kwa nini
Nilikuta tu nimemtumbukiza mtoto mule.
Ulikuta umetumbukiza kwa makusudi au bahati mbaya?
ulidhamiria nini mpaka ukamtumbukiza? Sema ukweli kwamba ulikuwa umedhamiria au ilikuwaje?
Mimi sikudhamiria kumuua yule mtoto, lakini
Sasa okay, sasa si umemtumbukiza kwenye ndoo ya maji alafu ukaondoka, kwa nini usimtoe?
Ukaondoka.
Tena kichwa chini umemweka.
Nyosha maelezo tu kwamba mimi nimeua.
Eleza ukweli.
Kinyume na hapo mimi nakuficha hapa na kushughulikia.
sawa, mimi nilipofika kule, nilipomtumbukiza mtoto kichwa chini miguu juu, nikawa nimeondoka.
Ukaondoka.
Ulimtumbukiza kwa sababu gani? Yaani wakati unatoka ulikuwa umedhamiria ni nini kilikuwa kimekukuta? Eleza ukweli.
Wakati natoka nyumbani nilikuwa sina nia yoyote.
Okay, anasema hakuwa na nia yoyote ya kutaka kumuua wala kumdhuru mtoto wake wakati anatoka nyumbani, lakini alipofika nyumbani kwa rafiki yake akajisikia tu kumtumbukiza mtoto kwenye ndoo ya maji mpaka mtoto akakata roho. Sasa taarifa inaendelea kwa kusema kwamba akizungumza na Mwananchi leo Jumatano Novemba 21, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo akisema uchunguzi unaendelea. Video ambayo Mwananchi imeiona inamuonyesha Johari akieleza tukio hilo baada ya kukamatwa na polisi, akisema alitoka kwao na kwenda kwa rafiki yake na baadaye alipobanwa haja aliingia chooni ambapo baada ya kumaliza alimtumbukiza mtoto kwenye ndoo nyeupe iliyokuwa na maji. Mwenyekiti wa mtaa wa Mawelewele Obedi Mtifikolo amesema alipata taarifa Jumapili Novemba 19, 2021 na alitoa taarifa polisi ambapo walifika kuchukua mwili wa mtoto. Nadhani kuna makosa hapa, ni 2023. Kama mmesikiza vizuri, nadhani mtakuwa mmesikia mwanadada akisema kwamba alipotoka nyumbani hakuwa na nia ya kumuua mtoto, lakini alijikuta tu.
Kwa Kilosa, rafiki yangu hakuwepo, alikuwa ameenda kanisani.
Sasa katika hali kama hii, mara nyingi kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa vinachangia hii hali kutokea, japokuwa pia serikali mpaka sasa hivi imeamua ama vyombo vya usalama vimeamua apimwe akili yake kwanza. Kuna mawili, kuna ugonjwa ambao unawapataga wanawake wanapotoka kujifungua katika kile kipindi cha kulea mtoto mwanzo mwanzo, uwaga wanakuwa kama ugonjwa wa akili hivi. Unaweza ukawa umemshika mtoto, nadhani kuna baadhi ya watu wameshapitia hii hali, mnaotazama kuna watu mtakuwa mnanielewa nazungumzia nini. Unaweza kuwa umemshika mtoto huko katika eneo la hatari, alafu kuna sauti kichwani inakwambia mrushe huyo mtoto, mrushe huyo mtoto. So hii ni moja kati ya afya ya akili ambayo watu wengi sana wanapitiaga hii changamoto, na mara nyingi watu wanajitahidigi sana ku overcome hii situation kwa kufanya maombi ama kwa kuhakikisha tu wanatafuta namna ya kukaa kwa usalama, kuepukana kabisa na mazingira ya namna hiyo ili kuepusha matukio kama haya. Sasa kiukwetu hapa kiukweli elimu juu ya mambo haya imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo wamama wengi hatupatiwi hii elimu kuambiwa kwamba unapotoka kujifungua kuna ugonjwa unaweza ukaupata ambao utakusababishia wewe kuweza kumdhuru mtoto wako wewe mwenyewe. Ugonjwa huu kitaalamu unaitwa postpartum, na ugonjwa huu waga unawapata sana kina mama ambao wanatoka kujifungua, na mara nyingi sasa huku jamii yetu inakuwaga haielewi nini ambacho kinaendelea. Mara moja ikabidi niingie Google na tuendelee na chimbo letu la kufanya research juu ya huu ugonjwa ambao waga unawapata kina mama. Kuna hii hapa habari ambayo imechapishwa katika Google na wataalamu ambayo imeandikwa kwamba muone daktari mara moja ukiwa unafikiri wewe au mtu ambaye unamfahamu anaweza kuwa na dalili ya kisaikolojia baada ya kuzaa. Unapaswa kuomba tathmini ama vipimo vya haraka siku hiyo hiyo. Unaweza kupiga simu hiyo, na namba iliyowekwa ni ya nchi ya tofauti kwa sababu mnaona hapo nimetranslate kibongo bongo, hakuna mtu aliandika makala kama hii. Okay, sasa anasema kwamba Ufahamu kwamba ikiwa una ugonjwa huo baada ya kujifungua, huenda usitambue kuwa wewe ni mgonjwa. Mpenzi wako, familia au marafiki wanaweza kuona dalili na kuchukua hatua. Lakini ndugu zangu, muelewe kwamba mpaka hao ndugu zako waweze kufahamu kwamba wewe unapitia kitu gani, ndio inaweza kuwa rahisi wao kuweza kuchukua hatua. Lakini tofauti na hapo, wote mtakaa mkiangaliana, mkisemana, amekuwa na tabia mbaya, amekuwa mbaya, kumbe mwenzenu anaumwa. Dalili ya ugonjwa huu wanasema kwamba ni kusikia, kuona, kunusa ama kuhisi vitu ambavyo havipo. Udanganyifu, yani delusion ile, maana Kiswahili sometimes kinaletaga mtafaruku. Sasa delusion ile inaweza kuleta pia hofu, tuhuma, mawazo ama imani ambazo haziwezekani kuwa za ukweli. Pia wazimu, kuhisi juu sana au kufanya kazi kupita kiasi, kwa mfano kuzungumza na kufikiria sana au haraka sana, yani mtu kiufupi anakuwa haeleweki. Lakini pia kutokuwa na utulivu au kupoteza vizuizi vya kawaida. Hali ya chini, kuonyesha dalili za mfadhaiko, kujizuia au kulia. Yaani unakuta mtu anajizuia kulia ama kulia tu bila sababu. Lakini pia kukosa nguvu, kukosa hamu ya kula, wasiwasi, fadhaa na matatizo ya kulala. Wakati mwingine mchanganyiko wa hali ya manic na hali ya chini au hali zinazobadilika haraka, kuhisi kuchanganyikiwa. Sasa zingatia neno kuchanganyikiwa, hapo ndipo watu wengi huwaga wanajikuta wamefanya matukio ya ajabu bila wao wenyewe kutegemea. Nakumbuka Mange Kimambi alishawahi kushare na sisi kwamba yeye mwenyewe ilishampata hii. Wale watu ambao mna application yake nadhani mnakumbuka Na alizungumza sana juu ya huu ugonjwa na akawa amefafanua kwa kina sana. Kwa hiyo haya mambo yapo na yanaonekana, tunayaona katika jamii zetu, lakini hatujajua tu kwamba hili ni tatizo la namna gani. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakisema kinaweza kuwa ni moja kati ya chanzo ama sababu ya hizi mambo ni inawezekana ni mambo ya kishirikina. Unajua sometimes watu wanaweza kukufanyia mambo ambayo wewe mwenyewe huwezi kudhani. Kwa hiyo imani pia za kishirikina zinaweza kuwa zinahusika kwa namna moja ama nyingine, lakini kiscience postpartum ni bonge moja la tatizo ambalo watu wengi hawajui kama wanalo, lakini wanalo. Yes, kwa hiyo unapoona ndugu yako, dada yako, mama yako, mdogo wako yuko na shida ambayo muelewi wakati ametoka kujifungua, basi hakikisha unampeleka kwa wataalamu wa afya waweze kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa haraka sana ili kuweza kunusuru maisha yake na ya mtoto wake vile vile. Mimi sina la ziada, ila usiache kuendelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele na tukutane tena next time. Bye bye.